Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusu masuala mbalimbali. Of course alikuwa anamkaribisha mkuu mpya wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe, lakini pia alipata fursa kuzungumzia swala linaloendelea sasa hivi mtandaoni la ukatili wa nyumbani ambao umedhihirishwa na Shilole siku ya jana baada ya kuonesha picha zinazomuonesha akiwa amejeruhiwa vibaya kutokana na kupigwa na mume wake Uchebe. Mkuu wa mkoa Makonda amesema kwamba hiyo siku ya jana Shilole alimpigia simu akilia, akimweleza namna ambavyo Uchebe amekuwa akimpiga, lakini hiyo sio habari mpya kwake kwa sababu amesema kwamba Uchebe pamoja na Shilole wamekuwa wakienda katika familia yake, yani yeye Makonda pamoja na mkewe, na wamesuluhishwa mara tatu sasa kuhusiana na ugomvi ambao umekuwa ukiendelea katika familia hiyo. Kwa hiyo siku ya jana Uchebe, wakati ambapo mkuu wa mkoa hayupo nyumbani, Uchebe alikwenda nyumbani. Bahati mbaya hakumkuta Makonda, na aliporejea nyumbani mkewe akamwambia Uchebe alikuja akitaka kuzungumza na wewe. Mkuu wa mkoa anasema aje azungumze na mimi kitu gani? Kwa sababu nishamsuluhisha sana, nishamwambia usimpige mkeo, ipo siku utakuja kumuua, hasa mimi nitafanyaje? Na kusema kwamba kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa na Uchebe anafahamiana naye, basi asichukulie for granted kwamba anaweza akajifanyia vyote alafu kwenda kuzungumza naye. Hiyo inamaanisha kwamba mkuu wa mkoa amenawa mikono, yani amemwacha Uchebe ahangaike nalo hilo ambalo wanasema mwana kulifind mwana kuliget, kwa namna ambavyo alielezea kwamba alichokitafuta amekipata, sasa hana cha kumsaidia tena, kwa sababu ni kama alishamuonya mara nyingi sana katika session hizo nyingi ambazo amekuwa amekaa nao kama wanandoa, akiwaeleza kama kaka yao kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuishi kwa amani. Lakini sasa hana namna ya kumsaidia tena, kwa sababu sasa hivi hicho kitu ni kiko out of hand, yani kishatoka. Kama mamlaka husika zitaamua kuchukua hatua basi zitachukua, ama kama Shilole ataamua kulipeleka mbele zaidi basi hana namna yoyote ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo Uchebe sasa atafute namna nyingine ya kuweza kulimaliza hili, na amesisitiza tu kwamba wanaume wanapaswa kuachana na haya masuala ya kuwapiga wake zao, kwa sababu sio jambo zuri na wakati mwingine inaweza ikasababisha madhara makubwa zaidi. Watu wengi kweli wamesikitishwa sana na kitendo hiki, hasa kwa sababu picha zinazomuonesha Shilole akiwa amejeruhiwa zimewakosesha raha watu wengi. Ukiingia katika ile post ya Shilole ambayo aliiweka siku ya jana, utakutana na mashabiki wengi, watu wa kawaida, wananchi wa kawaida wamempa pole, lakini mastaa wengi sana wamecomment katika picha hiyo. Ukiingia katika post hii, watu mastaa kibao: Zari the Boss Lady, Mo Dewji, Ben Pol, Elizabeth Michael, Dina Marious, Hamisi Kigwangalla, Waziri, Mario, Bill Nass, Jinako, Rosary, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Nay, Aunty Ezekiel, Zola D, Maua Sama, Feza Kessy, Fid Q, Ruby, Salama Jabri, Esha Buheti, Mina Ali, Diva the Boss, Gea Habibu, Castor Dixon, Stan Bakora, Faraja Nyalandu, DJ Feti, Miriam Odemba na wastaa wengi kweli kweli wamempa pole Shilole.